AFRIKA inarudi utumwani tena. Ukija kuangalia utakuja kugundua katika historia nchi nyingi sana za Afrika zilikuwa utumwani na walikaa utumwani kwa muda mrefu sana. Baada ya kukaa utumwani walikutana na mateso, wakakutana na maumivu, wakakutana na vilio. Kilikuwa ni kipindi cha shida sana. Ndipo ambapo wakazaliwa wanaharakati ambao walikuja kuipigania Afrika mpaka Afrika ikakombolewa. Ilipokombolewa, mara ghafla inarudi utumwani tena. Sasa kwa nini inarudi utumwani tena? Mambo ambayo yanayosababisha Afrika irudi utumwani tena. Jambo la kwanza ni ufahari usiokuwa wa maana. Nchi nyingi za Afrika zinapenda ufahari, na ule ufahari hauleti tija, bali unaleta maumivu. Kwa mfano, wewe unakuwa una nyumba na jirani yako alikuwa na nyumba, mara unaona jirani yako anaongeza nyumba nyingine pembeni ambayo ni kubwa sana, na wewe unatamani ujenge nyumba kama aliyojenga jirani yako bila kujua yeye alianza lini. Matokeo yake unajikuta unaondoka, unaenda benki, unakopa na wewe unajenga nyumba kama aliyojenga jirani yako. Nyumba inapoisha wanapiga mnada nyumba pamoja na nyumba yako ya kwanza na kiwanja. Unaanza kutesa familia kwa sababu ya ujinga uliokuwa nao, bila kujua huyu mtu alianzia lini. Nina maana gani kusema kitu cha namna hiyo? Afrika ni watu ambao